Salamu, assalamu alaikum, hujambo, mambo vipi? Karibu kwenye uchambuzi wa ana kwa ana na Abisai Kachero akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Hii ni VAR, sehemu ambayo utapata kusikia habari mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Saidi Tuntu na hapa nipo na Abisai. Abisai, uko sawa sawa?
Bana, nashukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Mambo mazuri? Karibu sana JM News TV.
Shukrani sana.
Sisi tumefurahi kweli kweli kuwa na wewe siku ya leo hapa.
Na mimi nimefurahi kuwa na wanamichezo wengine. Familia inakuwa.
Familia na mambo mazuri kweli kweli. Bwana Abisai, kwanza neno Kachero limetokea wapi?
Neno Kachero limetokea Iringa.
Iringa.
Yes, mimi nilisoma Iringa. Masomo ya wanahabari. Nilifanya kazi Radio Ebony. Pale nilikutana na my brother Steve Lihawa. Tulikuwa tunafanya kipindi cha Anga la Michezo. Yeye alikuwa anatumia sana ile jina la Kachero.
Okay.
Yes, kwa wote tulikuwa tunafanya pale tulikuwa makachero. Kwa alikuwa Steve Lihawa, Ibrahim Kasuga, yuko East Africa sasa hivi. Kuna time alipita Ali Rwambano, yuko Bongo FM sasa hivi. Baadaye akaja Frank Vigula. Yes, kwa hiyo
Lakini wewe ndo limekuvaa zaidi hilo neno Kachero.
kutokea pale nikalivaa. Yes, baada ya kwenda East Africa kwenye kujitafuta nikasema ngoja nifanye hizi kazi za kikachero, kwa sababu Kachero kwa Kiswahili ni Kiswahili. Kiingereza unasema spy au detective au investigator, ni mtu ambaye anafanya shughuli za uchunguzi then anazileta mbele. Kwa hiyo mimi kwenye sports nikaona hii ni engo nzuri sana, hususan kwenye tetesi za usajili, kwa sababu unakuwa nazo zile taarifa rasmi ambazo unaziwasilisha kwa style yako, then baadaye watu kuna ambao wataikataa, kuna ambao wataikubali, alafu baadaye inatokea.
Hakika.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa naenda. Kwa mwanzoni wakati unafanya inakuwa taratibu then baadaye inakuja na pick. Mimi miongoni mwa watu wa mapema kabisa kutoa dila Djigui Diarra kwenda Yanga. Wapo watu ambao walisema hawawezi, huyu kipa acheza Mali na kombe la dunia under 17 huwezi kuja Yanga. Yanga hawana hela hizo.
Hakika.
Lakini baadaye wakamwona amesajiliwa. Watu wanakubali, okay, kumbe iko hivi, kumbe iko hivi. Then story nyingine nyingi zinafanya zinazidi kuja.
Zinakuja tena.
Inaweza ikawa sio usajili, kama kuna sekeseke la utata, watu wajui ilikuwaje, napata taarifa tena kuja natoa. Kwa hiyo mpaka sasa jina limeshakaa ni Kachero, lakini nilikutana na mtu mmoja anaitwa Said Msumi.
Sumi.
Yes, nilikutana na East Africa. Hodari sana. Hodari sana. Sasa hivi yupo Azam pale TV. Yeye sasa kuna siku tulikuwa tunapiga story ya kitu, kiongozi mmoja wa club. Sasa kwenye kuunganisha unganisha utundu ndo akachukua hiyo Kachero afa akaongezea hiyo ya kimataifa. Kwa akanalifanya kama la utani akikumbuka hiyo story ambayo tulikuwa tunapiga.
Hakika.
Kwa hiyo ikaongezeka ikawa Kachero wa kimataifa.
Wa kimataifa.
Kwa hiyo imeshatusua, iko hivyo sasa hivi.
Na sasa hongera sana, unafanya vizuri kwa kweli.
Shukrani sana. Kwa hiyo iko hivyo kwa sasa hivi. Kwa hiyo Abisai Steven Junior Kachero wa kimataifa. Yeah.
Tunaacha huko mwalimu Abisai, sasa tunaingia kwenye upande wa Dar es Salaam Young Africans. Umewatizama leo kiutaalamu, wamecheza na Mtibwa Sugar na kuibuka mabao mawili.
Yeah.
Kiufundi na kiutaalamu mchezo ulikuwa wa aina gani? Nataka hapo upachakate na kupepeta inavyotakiwa kweli kweli.
Kwanza ukishaona timu ya Mtibwa unaona timu ya daraja ya kati. Afu upande wa pili kuna Yanga, ana status ya kuwa bingwa mtetezi. Una expect Mtibwa ionyeshe uwezo wa tofauti kuihimili Yanga, kwa sababu Yanga ni moja timu ambayo iko bora sana kucheza kwa pattern. Kuna pattern bado hazijasahaulika, individual brilliance ya wachezaji iko pale, na hivi leo wameongeza kocha mwingine. Kwa hiyo Mtibwa ndio walikuwa wana kazi ya kuizuia Yanga, kwa sababu Yanga imeprove kuizidi Mtibwa, ni mabingwa tetezi na Mtibwa amepanda daraja kutoka championship. Kwa hiyo plan ilikuwa Mtibwa unaizuiaje Yanga hii ambayo kwa ligi iliyopita imekuwa timu ya kufunga sana namba moja, imekuwa timu ya ruhusu mabao machache namba moja, imetoka kimataifa hapa. Wewe Mtibwa unaizuia vipi? Lakini nimpongeze Awali Juma almaarufu Manish, mchezaji wa zamani wa Simba. Huyu ni kocha Mtibwa, amesuka game plan nzuri sana leo. Ametoa tactical display ambayo nimeitazama Mtibwa, nimesema hii timu inafundishwa na kocha, ana mbinu. Yeye alijua akisema wapresi sana Yanga atachoka. Aliwaacha Yanga wafanye build up yao, then katikati mwa uwanja aliandaa viungo wengi sana ili kuwakabili.
Ndio.
Niliona plani yake ya kuja na Omari Buzungu kiungo mkabaji, ameenda na Abdallah Hilal kwenye midfield.
Mm. Ndio.
Hao wawili alikuwa anatakiwa watoke katikati ili kudeal na Dumbia na Max, kwa sababu mtu kama Abuya alikuwa anacheza deep kama kiungo mkabaji, so alitaka kumatch hao wawili ambao wako free, Bilali na Buzungu waende nao, then kuwa force Yanga waende pembeni, akijua ana Datius Peter kulia, kushoto ana Ibrahim Imoro, watapambana kwa sababu Yanga pia ina ubora huo.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nimeona ametoa tactical discipline nzuri. Kwa hiyo hapo alitoa game na battle ilikuwepo, walikuwa wanacheza mpira Mtibwa, na nimeisifu sana build up yao.
Mm.
Yanga wanapenda kupress, lakini Mtibwa leo nimewaona kwa kipa wao Constantine Malimi alipokuwa anawaanzishia wale center backs, Eric Kiaruzi mzoefu kutoka Kagera na Liawata walikuwa wanapiga pasi vizuri, wanamkimbia Dube, wanamkimbia Dumbia kwenye press.
Mm. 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 Mm.
Wakiwavunja hawa wanamuona Omari Buzungu. Ile pembe tatu yao ilikuwa na struggle, ilikuwa inawapa wakati mgumu Yanga kwenye kupress.
Ndio.
Then wanafanya turnovers, unaona Mtibwa hiyo inaondoka, inaenda kufeli kwenye shambulizi la mwisho kwa sababu idadi yao ilikuwa ndogo na walikuwa hawatoki kwa kasi kwenda kwenye goli la Yanga.
Mm.
Pale walikuwa wanapata tabu na mechi yao yote ilikuwa inaishia pale.
Mm.
Lakini kuanzia kipa, mabeki wa kati kwenye build walikuwa na kazi nzuri. Kwa hiyo waliwachelewesha Yanga sababu Yanga walikutana na mtu ambaye anapossess afu ghafla anafika kwenye timu.
Ndio. Mm.
Anafika kwenye timu. Kwa hiyo wao wakawa wanashangaa. Lakini kutokana na ugumu huo na wao walikuwa wanajilinda sana Mtibwa.
Mm. Mm.
Yanga ambacho kimewasaidia leo ni uwezo binafsi wa wachezaji kupiga mashuti mbali ya 18, kwa sababu pale kile alipokuwa akifika kwa kipindi cha kwanza alikuwa anachelewa kupata magoli, lakini alikuwa Mohamed Hussein unlikely source, naweza kusema hivyo kwa sababu hajazoeleka sana kufunga magoli ya mbali kwa mfululizo.
Mm. Mm. Mm.
Anayo ila yana interval ya muda mrefu.
Mm.
Aliwafunga Gwambina mwaka juzi, msimu umalizika kawafunga Constantine, alafu leo kawafunga Mtibwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna muda mrefu hapo katikati, interval ya mwaka mwaka, sio, unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo akaamua shoot. Kwa upande wangu kipa wa Mtibwa hakufanya vile anavyopaswa pale, alizembea.
Mm.
Unajua ukiwa kocha wa makipa, mpira ukipigwa mbali, kipa analaumiwa kwa sababu unauona unavyokuja, na kasi ya ule mpira haukuwa kama rocket kwamba fyup umefika.
Ndio. Sasa kwa nini tusipige tusisifu uwezo wa Zimbwe Junior?
Ano, kwa upande wa Yanga utamsifu Zimbwe, lakini kwa upande wa kipa utamuongelea Constantine Malimi kwa sababu ni pande mbili, ni timu mbili tofauti.
Mm. Mm.
Huyu anazuia, huyu anashambulia. Huyu anashambulia akafanya kazi yake inavyopaswa.
Ndio.
Kamsurprise kipa kwamba ukutegemea napiga ila mimi napiga. Ila kwa ule umbali mpira unasafiri unauona huo unakuja huo huo.
Mm.
Na yeye ndio maana akalala eneo ambalo anaona huu hapa anaucheza.
Ndio.
Lakini ambacho hakufanya ni kuchanganya miguu kuelekea uelekeo wa mpira.
Mm.
Angeweza kuwa na goli la pili kafungwa hivyo hivyo. Celestine Ecue ametokea bench, ame drop shoulder, amecurve mpira hivi.
Mm.
Kipa aliposimama ameruka, hakutembea kidogo kufuata mpira.
Mm.
Kwa hiyo kimo chake na ameongezeka na mwili mkubwa, amekosa ule wepesi kwa kufanya hiki ninachosema.
Mm.
Kwa nadhani kocha wa magolikipa Mtibwa itabidi amchukue Constantine Malimi ampeleke kwenye mazoezi ya kuruka kamba, kukimbia, kwa kupunguza ule mwili kupata wepesi ili aweze kufanya zile kuruka kwa namna ile kuelekea kwenye mpira.
Ndio.
Angekuwa kipa mwingine mwenye umbo, yale yote yasingekuwa magoli, mimi nakwambia.
Ndio.
Au hata yule Diarra, yale yasingekuwa magoli.
Mm. Mm.
Tungekuwa tunazungumza mambo mengine, lakini amewafelisha wenzake.
Mm.
Ila kwa upande wa Mtibwa, kwa Yanga utawasifu wale waliopiga, wametimiza wajibu wao vile inavyotakiwa. Ikuwe ilikuwa uwezo wa ziada sana. Kuchekecha mabeki, kalazimisha nafasi, amecurve kule kwenye top corner. Brilliant goal kabisa. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo nimeona namna hiyo mechi ya Mtibwa pamoja na Yanga. Yanga walikuwa wanategemewa kushinda kwa sababu ni timu bora. Mtibwa alikuwa anategemewa kufungwa kwa mtazamo wangu, lakini wanafungwaje fungwaje? Sasa ndo nikaona surprise ya timu yao kucheza vizuri.
Kuna kitu chochote ambacho Dar es Salaam Young Africans wameingiza kwa wakati huu tangu ujio wa kocha mpya au bado tuseme ni mapema?
No, labda
Mm.
mentality kidogo, na hii labda imetokana na ile confidence waliopata baada ya mechi ya kufuzu makundi dhidi ya Silver Strikers, baada ya kuona wameshafuzu sasa, naona this time wameendelea pale, lakini kuona pattern na nini ni ngumu kidogo kwa siku moja, kwa mechi moja kwa kocha mpya ni ngumu kusema kweli.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Au umeona?
Mimi ndio maana nimekuuliza juu. Inawezekana mnaangalia kwa jicho la kitaalamu zaidi.
No, sijaona na itachukua muda kidogo sababu Kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wanacheza kwenye nafasi fulani.
Mm. Mm.
Ukiwapanga watacheza hivyo mpaka wewe uone mabadiliko ya kocha inachukua muda.
Mm.
Kwa mfano Miguel alipata wachezaji wengi wa kushambulia.
Ndio.
Ndio maana akajitofautisha na Nabi ambaye alikuwa na wachezaji wachache wa kushambulia.
Mm. Ndio.
Alipokuja Sead Ramovic alikuta tu energy ya timu iko chini.
Mm.
Yeye akaamsha intensity, lakini hakubadilisha pattern. Kwa sababu utampanga tu Pacome aidha kushoto aidha kulia, utampanga tu Max kulia au kushoto, utampanga tu Dube striker, na ilikutana na Aziz akampanga nyuma striker.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Ndio kikosi kiko cha Miguel, lakini kilikuwa kinaenda chini, ila yeye alivyoweka intensity Yanga ikawa inachanganya.
Mm. Mm.
Akatoka akaja Miloud Hamdi, akakuta timu tayari ishakolea, naye akawa pattern hizo hizo anaenda nazo.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanalinda huo muunganiko usivurugike, kikawa kitu tofauti.
Mm. Ndio.
Yes, kwa hiyo timu ikawa imeenda. Kwa hiyo kwa huyu Pedro Gonçalves na yeye itahitaji muda. Tutaona kirahisi timu imebadilika kama atacheza tofauti na hiki ambacho tumezoea kukiona kwa muda mrefu.
Mm.
Tumezoea kuona Yanga kwenye mawinga wana viungo.
Ndio.
Pacome Max, Pacome Max.
Mm.
Mzize anaingia kidogo, striker Dube, Pacome Max. Sasa yeye akija akasema Pacome utakuwa 10, Max utakuwa 8, Abuya utakuwa 6, Mudathir utasubiri.
Mm.
Utaanza kuona timu ina mabadiliko.
Mm.
Nataka wingers asilia na speed. Chikola kauku, Edmund kauku kama leo.
Mm. Mm.
Ikiendelea hii ndio tutasema
Vijana wameaminiwa bwana.
ikiendelea hivi tutasema kocha ameamua kubadili. Kwa sababu mwanzo tumezoea viungo walikuwa wanacheza upande huo.
Mm. Ndio.
Tunasema kocha anataka mawinga na speed, wa kukati na kucross. Yes, kocha amewaamini na hawajamwangusha.
Mm.
Wamefanya vizuri. Edmund alikuwa amepewa jukumu la kutembea kwenye mstari, ku stretch defense ya Mtibwa, amefanya vizuri.
Mm.
Kuingia kwenye half space kulikuwa kuna nafasi, alikuwa anaingia vizuri.
Ndio. Ndio.
Na majaribio kadhaa amefanya ikiwemo kutengeneza nafasi amefanya. Chikola naona alikuwa kama sio assignment basi nimeona na juhudi za kupiga sana leo. Kapiga mno nje ya 18.
Mm. Mm.
Amefanya kitu kizuri. Kwa hiyo amemfikirisha coach kwamba next time kuna mechi sisi unaweza kutuamini.
Kwa namna Pacome labda angeanza leo tulikuwa tunazungumza vitu vingine kabisa.
Pacome ana upekee sana na wachezaji wa Yanga.
Mm. Mm.
Ni mchezaji ambaye ana force matukio.
Labda angefungua ile milango ya Mtibwa.
Ya, ana uwezo huo.
Mm.
Kwenye hizi mechi ambazo Yanga wanahitaji creative midfielder ambaye anatengeneza nafasi kwenye sehemu ambayo haionekani kama kuna nafasi.
Mm. Ndio.
Pacome amekuwa brilliant, anachukua pass from the deep, anafuata beki mwenyewe, anatisha, anapita kwa feint, analazimisha, anaingia kwenye box, akiona nafasi anashoot. Ni mchezaji ambaye mgumu kidogo kumkaba kwa sababu ya ile work rate ambayo pia anaitoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama wanakutana na timu ya namna ile, Pacome anakuwa ndio jibu kwa upande wa Yanga, amekuwa anafungua milango.
Mm. Mm.
Yes, kwa angekuwepo leo huenda tungeona ustadi wake ule ambao amezoea kuonyesha mpaka ulimfanya aitwe professor.
Mm.
Yeah.
Mm. Kwa kiufupi tu Dar es Salaam Young Africans wamefanikiwa leo, kwa sababu jambo la kwanza ni kupata alama tatu muhimu.
Yes. Yeah, na jambo la pili watoe discipline nzuri.
Mm.
Kuna muda alikuwa anacheza vizuri. Kuna mabadiliko kidogo nimeyaona ya of course mechi iliyopita niliona hivyo, ila sikuzoea kuiona hivyo kwa Yanga. Kwa mfano mechi iliyopita ya Silver Strikers alicheza Mudathir katikati na Duke Abuya.
Mm. Mm.
Alafu Max pia wide kulia, kushoto Edmund na Amini Pacome na Dumbi alikuwa namba 10.
Mm. Mm. Ndio.
Mechi imeanza hivyo.
Mm.
Mechi ikaendelea, Mudathir akaumia, akaingizwa Edmund akapelekwa wide kulia, alafu Max akatoka kulia akaambiwa aingie kujoin na midfielders.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikawa na Kaha Buya, Max na Dumbia anacheza na double 8.
Ndio. Mm. Mm.
Holding midfielder anakuwa Duke, afu double 8 kulia na Dumbia, kushoto ana Max.
Mm.
Wana exchange position.
Mm.
Huyu atapata mpira atacheza sana half space ya kushoto, huyu atapata mpira half space ya kulia.
Mm. Mm.
Huyu atapata mpira atacharge haraka kwenye box, it's okay kwa sababu timu inashambulia, anaongeza namba.
Ndio. Ndio.
Afu mpira umepotea, nani ana work rate? Max anarudi kukava hapa kwa Abuya.
Mm.
Anafanya pivot na kuwa wawili.
Mm.
Hiyo switch aliyoifanya iliwapa shida sana Silver Strikers.
Mm.
Naona na leo ameenda nayo.
Mm.
Leo ilikuwa Duke Abuya, Max Mpia na Dumbia.
Mm. Ndio.
Chikola winga, Edmund winga. Si ndio hivyo?
Mm. Mm.
Kwa hiyo Dumbia na Max mmoja wapo anaingia as a 10, muda wowote anatoka.
Ndio.
Wana rotate tu, hakuna 10 ambaye anasimama pale.
Mm. Mm.
Wote wanakuja kumcover nani? Duke kwa ajili ya build up, kwa ajili ya overload midfielders.
Ndio.
Kwa yule Omar Buzungu kuna time anachukua pasi kwa Mtibwa, lakini akigeuka hivi Kushoto na Dumbia, kulia na Max. Washaziba hizi njia mbili.
Ndio.
Akitaka kupita hapa anamuona Duke Abuya. Kwa hiyo anayekuja kuomba pasi anakuwa yule Kasim striker yule Mayele.
Mm. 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 Mm.
Anabidi aje deep kuchukua, au Bilal ambaye kwa mguu wa kushoto akienda kulia alikuwa na struggle.
Mm.
Kwa hiyo iko kitu hatujazoea kukiona sana kwa Yanga. Tumezoea kuona pivot wawili na namba 10 mmoja.
Mm.
Lakini this time kuna namba 6 mmoja afu double 8.
Mm. Ndio.
Au unaweza kusema double 10 vile vile inakuwa ni sawa tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mpinzani ambaye alizoea kuona kuna namba 10 mmoja anapata tabu. Sasa kwenye kuoperate ni kwamba Duke naye ana tabia ya kuja.
Mm.
Kwa hiyo mbele yake sana watu wawili, unakuta Dube anakuja.
Mm.
Kwa hiyo anatengeneza kama pembe nne, tunaita midfield box.
Mm.
Kwa hiyo akikuweka hapa katikati mpira upate.
Mm. Mm. Watakutesa kweli kweli.
Yes, 1 2 1 2. Nataka kusema wageuke kwa winga. Tayari kuna triangle.
Mm. Mm.
Winga, Maxi, Duke.
Mm.
Wakisema wageuke kushoto, Dumbia, winga, Abuya tena.
Mm. Mm. Mm.
Wageuke kwa striker, Duke, Maxi, huyo striker tena. Wanakuwa na options za pasi fupi. Ndio maana unaona wana possess sana eneo la kati kwa sababu ya hizo switch.
Mm.
Sasa kocha huyu Pedro ameikuta hii kwa sababu Silver Strikers ilitumika.
Mm. Mm.
Patrick Mabedi nimeona ameintroduce hiyo kwenye mechi ya Silver Strikers.
Mm. Hakika.
Kwa jinsi gani wataitumia tunasubiri kuona.
Maanake michezo bado ipo mingi ya kutosha.
Of course, yeah. Ila inawapa balance sababu Max anarudi kukaba vizuri sana na ana speed.
Mm.
Kwa hiyo ana uwezo wa kumsaidia Abuya pale anapoona kuna gap.
Mm. Mm.
Ila Dumbia amekuwa arudi sio mzuri kwenye hiyo.
Science ya football hiyo.
AI.
Bwana, umeelezea vizuri na kuchakata inavyotakiwa. Zamani ulikuwa unacheza namba ngapi? Au mpaka sasa hivi unacheza ball?
Yeah, mimi nacheza mpira. Mimi nimecheza kiungo namba 6 muda mrefu sana na nimecheza kiungo namba 8, lakini kwa sasa hivi sina kasi tena, siwezi kukimbizana, navizia pale namba 10.
Mm. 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 Na tulikuwa tukikupeleka kule mbele tena
Yani namba 10 sababu ukinipa striker itabidi nipige mipira mirefu nianze kukimbia. Sasa hivi siwezi kusema itakuwa shida.
itakuja kuwa ya
Lakini ukinipa 10 hapa nakuwa free tu, nakuja na join pass mbili tatu, narudi kwenye box na timu.
kifaza zaidi.
Ukiniona unasema huyu jamaa alikuwa anacheza.
Bwana Abisai, umeelezea vizuri kabisa. Kutokea hapa sisi kama JM News hatuna la ziada, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Bana, nashukuru sana.